Serikali nchini Kenya na Somalia hii leo wamekubaliana kufungua mipaka yao kwa awamu katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Akitoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari nchini humo, waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Kithure Kindiki amesema kuwa mpaka wa Mandera – Belethawa utakuwa wa kwanza kufunguliwa katika kipindi cha mwezi mmoja. Mwezi wa pili watafungua Liboi – Harhar /Dhobley na mwezi wa tatu ujao watafungua mpaka wa Kiunga – Ras Kamboni huko Lamu, Mombasa. Waziri Kindiki amesema serikali ya Kenya itaendelea kushirikiana na serikali ya shirikisho la Somalia ili kuendeleza mashirikiano ya pamoja katika masuala ya uchumi na kulinda usalama wa mipakani. Kwa upande wake, waziri wa masuala ya usalama nchini Somalia, Mohamed Ahmed, amesema serikali ya shirikisho ya Somalia itaendelea kushirikiana na nchi jirani. Katika makubaliano haya ya pamoja, nchi hizi mbili zimeazimia kushirikiana katika kuimarisha mawasiliano ya mipakani na upashaji wa taarifa mbalimbali kati ya nchi hizo mbili. Mipaka hiyo ilifungwa mwaka 2011 katika kilele cha mashambulizi ya Al-Shabaab. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Kulthum Ally.